Sasa na sisi Mwenyezi Mungu akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi waumini kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kigezo chema, ni dira yenu, ni kioo chenu. Tunajitazama kwa kumtazama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye ndio kiongozi aliotuongoa sisi kututoa katika dhalala, kutuingiza katika nuru ya imani. Hadi leo hii tunakutana kutwa mara tano ni kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa inapofika Rabiul Awwal tunakumbuka mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani tukumbuke? Kwa sababu yeye ndio aliotuongoza sisi, yeye ndio aliotuelimisha tumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio aliotujuza tujue ubinadamu ukoje, yeye ndio aliotujuza tuishi vipi baina ya Waislamu na wale ambao wakuwa sio Waislamu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukasema tuelezee yale yote alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutofikia kuyaelezea yote, bali yale ambayo ni machache katika yale ambayo alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam laiti tuanze kuzielezea baada ya dunia kuanza mpaka dunia kumalizika, bado hatutomaliza kuzielezea sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuelekeza tumtakie rehma na amani. Kwa nini tumtakie rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na katika hafalati zote zinazofanyika ndani ya mfungo huu wa sita kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachofanyika pale zaidi ni kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu shay'in qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-amr, nini alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la kumtakia rehma na amani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anatuambia, man salla alayya marra sallallahu alayhi ashara marrat, yoyote atakayenitakia rehema mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia rehema mara 10. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno haya tunapokusanyika. Sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Mara moja tu wewe unatakiwa rehema na Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 10. Mwenyezi Mungu anakutakiaje rehema? Yeye anakupitisha tu, anakupitishia tu. Sasa ule mkusanyiko ule wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio maana wale ambao wanaopinga ule mkusanyiko, wale ambao wanaukubali ule mkusanyiko, wanasema kama kuna watu wataingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ni afadhali sisi tuingie pamoja na hao watu katika huo moto, kwa sababu wanaingia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hizi fadhila hizi sisi hatuziachi, tutadumu nazo mpaka tuondoke nazo katika huu uhai wa dunia. Kama Mtume mwenyewe ametuambia, mwenye kunitakia rehema mimi mara moja, za Mungu ni 10 kwake yeye. Haya, kitu gani kitakachonizuia mimi nisimtakie rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nini kinachozungumzwa katika hafalati? Yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinaletwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yanaletwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika tarehe ya maulidi, maulidi zote, ndugu zangu Waislamu, katika tarehe ya kusoma hizi maulidi, watu wengi wameingia ndani ya Uislamu kwa sababu ya hizi maulidi, kwa sababu ya mikusanyiko hii ya maulidi. Watu wengi walikuwa hawapo katika Uislamu, lakini kutokana na ule mkusanyiko wa maulidi wengi wamesilimu wakiwa ndani ya maulidi. Ina maana na hawa, maana yake wamesilimu katika sehemu ambayo sio sahihi. Ina maana wataenda kuchomwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana na shahada zao si sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametamka shahada katika sehemu ambazo kwa mujibu wa maelezo yao sio sahihi. Mtu anatamka shahada katika maulidi, ataambiwa huyu hajashahadia vizuri, kwa sababu lile tukio amelifanya sehemu ambazo sio sahihi. Hapana, muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Inna Allaha, ameanza na inna ya taukidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na hakika ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe, halafu malaika wake almuqarrabun wanamtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam rehma na amani. Kisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni jambo la khairi, akatuelekeza na sisi waumini Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na nyinyi waumini sallu alaihi wasallimu taslima, mtakieni rehema na amani huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.